Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana Diamond Platnumz bwana, kuna matukio ambayo ameyafanya hivi karibuni na kuna vitu pia ambavyo amevizungumza hivi karibuni ambavyo vimemake headline huko mitandaoni, na nitakusikilizisha hapo baadaye. Utasikiliza mwenyewe akiwa anaeleza hayo mambo akiwa yuko na chawa wake Baba Levo kuhusiana na plans ambazo anataka kuzifanya hivi karibuni. Diamond bwana, tunafahamu kabisa kwamba katika car collection ambayo yuko nayo ni heavy. Unaelewa? Yani nikisema kwamba heavy car collection namaanisha kwamba Diamond bwana ana magari ambayo ni very impressive katika wasanii wa hapa Tanzania. Of course kuna watu hapa bwana, hapa Bongo wana magari haswa. Kuna watu wana Ferrari, kuna ma Lamborghini, ma G-Wagon, ma Rolls Royce kama yote, Mercedes Benz hizi Maybach ziko za kumwaga Dar es Salaam. Tunafahamu kwamba kuna watu na hizo gari. Umeona? Lakini hao ni wafanyabiashara na watoto wengine wa kitajiri. Unaelewa? Wajukuu wa watu ambao wana fedha wenye fedha zao hapa Bongo. Lakini kwa wasanii tukizungumzia artist, bwana Diamond ndiye msanii mwenye car collection expensive zaidi. Car collection yake bwana, huyu jamaa ana Rolls Royce Cullinan Black Badge, ana Cadillac Escalade mbili, ana Mercedes Benz Sprinter van ambazo hiyo nadhani watu wengi sana hawajaiona, lakini ipo pale nyumbani kwake. Tumenyapia nyapia hizo habari tunazo kwamba Mnyamwezi amenunua hiyo gari Mercedes Benz Sprinter van, iko pale ya Kinyamwezi kabisa. Lakini pia ukiachana hiyo, ana ile X6 ambayo alipewa BMW, alipewa na meneja wake, alafu then kuna hizo Toyota. Umeona? Nimekutajia kwanza gari za high quality, then kuna hizo Toyota ambazo pia katika hizo Toyota napo pia kuna Toyota ambazo ni very expensive. Umeona bwana? Kwa hiyo Diamond bwana ana hizo gari pale nyumbani kwake Mbezi Beach. Sasa hivi karibuni bwana, ni kwamba wadau walikuwa wanajiuliza uliza kwamba kuna gari yoyote ambayo inakuja anytime soon, ambapo Diamond mwenyewe ameamua kuweka wazi kwamba kuna gari nyingine inakuja ambayo hii ni Cybertruck, moja kati ya latest cars huko Marekani zina trend sana, ni hii Cybertruck ambayo ni gari ya umeme, ni full electric vehicle, zinaitwa EV siku hizi, yani electric vehicle zote, gari ambazo hazitumii mafuta, zinatumia umeme kama zinazotengenezwa na kampuni ya Tesla. Moja wapo ni hii hapa Cybertruck, gari ya Kinyamwezi kweli kweli, robust. Hii hapo inaitwa Cybertruck. Sasa tunafahamu kwamba kuna hizo Tesla na nini, lakini Cybertruck ni ya Kinyamwezi zaidi, yani ni gari ambayo ina nguvu, ina uwezo ya kwenda off road. Umeona? Kwa hiyo Diamond amesema kwamba ni gari ya bei che na tayari ameshanunua, ni kama milioni 500 amenunua, lakini kuna mwanaye anaitwa Matutu yuko nayo Marekani, lakini itatumwa huku Bongo anytime soon. Kwa hiyo itakuwa nadhani ndo Cybertruck ya kwanza hapa Bongo, kwa sababu watu wengi sana hatujawahi kuona hivi karibuni mtu akiwa nayo. Kwa hiyo Diamond ndo atakuwa wa kwanza kuwa nayo. Kwa hiyo hiyo ataiongeza kwenye car collection yake, na amethibitisha hilo wakati anazungumza na Baba Levo. Kwa hiyo ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz amethibitisha kununua gari jipya Cybertruck. Hii ni gari ambayo inatengenezwa na Elon Musk, bilionea namba moja kabisa duniani, ambaye yeye ndo mmiliki wa kampuni ya Tesla ambayo ndo ina produce hizo gari pia za Cybertruck, ambayo yenyewe ina thamani ya milioni 500 za Kitanzania, ambayo ni sasa kama dola 230,000 hivi za Marekani. Sasa Diamond amethibitisha hilo kwenye video akiwa yuko na Baba Levo ambaye alimwambia kuwa ni muda wa Diamond sasa kununua Cybertruck ambayo ni Tesla, ambapo hilo ni jambo ambalo Diamond akalijibu kuwa tayari ameshanunua, lipo Marekani, bado kuletwa Tanzania tu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo Diamond bwana ameconfirm kwamba inakuja Cybertruck ya kwake anytime soon kuanzia sasa hivi, ambapo ndo itakuwa gari ya kwanza kabisa. Unajua bwana Diamond anajitahidi sana bwana kwenye magari ya Kinyamwezi, basi huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wana magari ya swa ya kinyama kweli kweli. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini ukiachana na hii issue ya Cybertruck ni kwamba kitu kingine ambacho kimetrend kumuhusu Diamond bwana ni suala zima la yeye kumkabidhi Onesmo Rupia gari aina ya Alphard. Umeona bwana, gari fulani vya familia inacheza kwenye milioni 23 hivi au kuanzia 18 mpaka 23 nadhani. Umeona bwana, hiyo hapo Alphard nyeupe brand new. Kwa hiyo Diamond bwana ameamua mnunulie bouncer wake Onesmo Rupia gari. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. Onesmo bwana huaga tumuone akizungumza, lakini tumegundua hivi karibuni, kwa sababu amehojiwa pale hajazungumza maneno mengi, lakini kuna interview ambazo amefanyiwa personally, tumegundua kwamba ni interview ambazo ni mtu ambaye ana uwezo mzuri tu akuzungumza, ni mcheshi sana huyu jamaa, ana majibu fulani hivi short short ya kuchekesha, so ni mtu ambaye naye pia ni mzungumzaji. Kwa hiyo DIAMOND bwana ameamua kumsurprise bodyguard wake ONESMO Rupia kwa zawadi ya gari mpya kabisa. Star wa mziki na mkurugenzi wa Wasafi Media DIAMOND Platnumz usiku wa siku mbili zilizopita, by the way, aliamua kumfanyia surprise mlinzi wake binafsi ONESMO Rupia zawadi ya gari aina ya Toyota Alphard bwana, kama pongezi kwake kwa namna ambavyo alivyokuwa akifanya naye kazi kwa muda mrefu. DIAMOND amesema kwamba ukiachana na kuwa kama mlinzi wake, lakini pia ONESMO anaishi naye kama mdogo wake. Umeona eh? Lakini pia amemsifu ONESMO kwamba ni mtu ambaye anatunza siri. Yaani ukiachana tu na kwamba ni bodyguard, lakini ONESMO anatunza siri za DIAMOND kwa sababu mara sehemu nyingi sana ambazo anakuwepo, anazoenda DIAMOND wanakuaga pamoja. You know what I'm saying? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa baada ya hayo yote kutokea, tunafahamu kabisa kwamba mtu ambaye huaga anampinga DIAMOND mara nyingi amejitokeza kama kawaida. MWIJAKU bwana amekuja kumdondoshea madongo DIAMOND Platnumz na amedai kwamba yani amemponda DIAMOND kumzawadia ONESMO gari aina ya Alphard tu, gari ya kawaida kabisa, alafu ameenda kuita mpaka waandishi wa habari. Umeona bwana. Kwa hiyo MWIJAKU bwana ni kama vile kuna kiskiti ambacho amekitengeneza kivideo fulani hivi amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa kama vile anammock au anamsema DIAMOND kwamba gari yenyewe Alphard unaitisha waandishi wa habari kibao wakati unampa mtu zawadi ya Alphard. Angempa ile zawadi kimya kimya, hakukuwa na haja ya kuita waandishi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho MWIJAKU yeye amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaposti video akiwa na yeye pia anadai kwamba anamkabidhi mlinzi wake ambaye ni Matias. Nadhani kama wewe unapitaga katika page ya MWIJAKU basi utakuwa unafahamu kwamba MWIJAKU bwana uaga anaendaga kwa Matias, yani mlinzi wa MWIJAKU ni Matias. Kwa hiyo MWIJAKU yeye anadai kwamba na yeye pia amemkabidhi Matias Alphard na wala hajaita waandishi wa habari. Alafu akamdondoshia kijembe DIAMOND kwamba wewe kitu kidogo tu unamkabidhi mtu gari yenyewe Alphard alafu unaita mpaka waandishi wa habari. So msikilize hapa MWIJAKU.
Matias.
Na.
Hiyo umeshaiosha?
Eh, tayari tunaona hivyo.
Sasa nisikilize.
Naam.
Simama hapa.
Wapi?
Hapa simama.
Ah.
Matias.
Eh.
Mimi nimeridhika sana na ufanyaji wako kazi.
No.
Matias, umekuwa mlinzi wangu. Umekuwa mtu ambaye unanifaa sana katika maisha yangu.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa nilichokivutia, umekuwa ukijali maisha yangu. Leo nakukabidhi gari.
Nini?
Hii nakukabidhi hii Alphard. Ni mali yako, new model. Na hii ni Hii ni mali yako.
Gari ile?
Na hii ni kadi yenye jina lako. Sihitaji kuita naibu waziri, sihitaji kuita BASATA, ni kukabidhi gari. Na kukabidhi gari kama zawadi kwangu. Na uzuri mimi ninachompendea Matias, ndugu zangu, ni Matias ni mtu ambaye sio mnoko, ananitreat mimi kama mdogo wake, ananiangalia vizuri mdogo wake, anahakikisha mdogo wake nakula, nalala vizuri, naamka, nikirudi usiku ananifungulia geti. Matias amekuwa mnyenyekevu kwangu. Kwa hiyo mimi nakupa zawadi Matias, sio kama labda Hiyo ya kwako.
Wasi ya kwangu?
No, usipige magoti, usipige magoti, hapana Matias, usipige magoti. Usipige, wa kumshukuru Mungu Matias, nisikize. Ah, usilie, wa kumshukuru Mungu Matias, umeelewa? Matias, umekuwa ukinitreat mimi kama mdogo wako. Hii ya kwako, shika kadi, faili hapa. Kadi hapa. Mwambie unatoaje gari bila kadi? Nisikilize. Nisikilize Matias, usilie. Usilie Matias. Usilie, nisikilize. Wewe Mwambino unatoa gari bila kadi. Unaita unasumbua serikali, unasumbua naibu waziri, unasumbua BASATA, kisa kumkabidhi mtu gari. Hii hapa Matias, shika kadi yako hii. Shika kadi yako hii. Shika kadi yako. Shika kadi yako hiyo. Nimemaliza. Pumzika zako, enjoy maisha, ipeleke kwenu, kafanye chochote. Mimi naingia kwenye verify ya mayai.
Yeah. So pia vile vile nataka nikukumbushe tu hapo awali nilikuahidi mwanzoni kabisa mwa video hii kwamba utamsikiliza pia DIAMOND the way ambavyo alivyokuwa anaelezea kuhusiana na yeye kununua CYBER TRUCK Marekani, lakini bado haijaja Tanzania. Huyu hapa msikilize.
Bado imebaki kule na matoto
Kaja hata bigi bora ilete tu kiubishi kwa sababu
anasema kadi ziko huku yule.
Ziko wapi? Anazo nanili mtu anaitwa Jamal.
Na CYBER TRUCK, CYBER TRUCK yangu.
Nilikuwa namuona Matutu kapiga tukawa tunaongelea kwenye video.
CYBER TRUCK ni pale cyber ndio kwa sababu yangu.
Eh, anko.
Ndio namwambia hapa.
Matutu.
Naambia Baba Levo kwamba Kama hujajua CYBER TRUCK Matutu kanunulia mwanangu. Chuo toka kwake.
Eh, bwana Matutu kwa Matutu sasa hivi tulikuwa tunakusema hapa.
Anko, mimi kwa nakusubiri wewe nitie kwenye container tu.
Itie kwenye container ka.
Itie kwenye container baba, muda umefika.
Kwenye container.
Yeye kwenye container.
Asubuhi yako. Asubuhi, oh. Asubuhi yako ukiamka nishtue basi tuitie kwenye container.
Nitie kwenye container kaka. Nilikuwa naongea na Baba Levo sasa hivi.
Sasa hivi tulikuwa na kusema sasa hivi.
Baba Levo ananiambia kama hoja ni CYBER TRUCK, nikwambia ile CYBER TRUCK iliyopanda Marekani Ni ya kwangu, yaani ndugu yangu Matutu kwa sababu yangu.
ni ya kwangu. Matutu Nyabange.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.